Je, umewahi kupita katika mazingira ya kusingiziwa kitu na ukakosa mtu wa kukutetea? Umewahi kupita katika zingira la kuhitaji msaada kwenye eneo fulani na ule msaada ukaukosa kwa sababu huna mtu anayekujua, huna mtu wa kukuconnect kwenye hilo eneo? Umewahi kupitia hali ya kuhitaji msaada mahali na ukaukosa msaada? Leo hii jibu lako lipo katika mstari wa moyo wa kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 na mstari ni ule wa 14. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Usisahau, leo ni siku yetu ya tatu ya mfungo wa siku 40 ambapo tuna challenge ya kusoma Biblia yote ndani ya siku 40. Na leo tunasoma kitabu cha Kutoka kuanzia mstari ule wa kwanza hata sura ile ya 18. Sura ya kwanza ya kitabu cha Kutoka mpaka sura ya 18. Tunadili nayo leo, na mstari wetu wa moyo unatoka katikati mwa hizo sura ambazo leo tunadili nazo. Kutoka 14:14, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya kimya. Kwenye vita unayopitia, ukipiganiwa na Mungu, ushindi ni 100%. Kama kuna kitu cha kuomba ni kumhusisha Mungu ahusike kwenye hiyo vita ambayo unapitia. Ni umhusishe Mungu ahusike kwenye hilo jaribu ambalo unapitia. Umhusishe Mungu ahusike. Mungu akihusika, Mungu akapigana kinyume cha adui zako, Mungu akapigana kinyume cha watesi wako, uko salama kwa 100%. Na leo tutakwenda kumuomba Mungu aweze kutupigania. Sema: Baba yangu, Baba yangu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi hii njema ninasogea mbele yako katika siku hii ya tatu ya mfungo wa siku 40. E Mungu uliye mwema, asubuhi hii ninaikabidhi mikononi mwako, siku hii ninaikabidhi mikononi mwako. Mungu mfalme wa wafalme, ninaikabidhi mikononi mwako, nikikuomba e Bwana, sawasawa na kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14 mstari ule wa 14. Bwana, ninaomba ukanipiganie, ukanipiganie. E Bwana, nipiganie katika vita nisivyoweza kuvishinda. Nipiganie katika vita nisivyoweza kuvishinda. Nipiganie e Mungu wangu. Wanaonisemea mabaya ni wengi, wanaonisemea hila ni wengi, wanaotaka nishindwe ni wengi. Ninakuomba na kukusihi, tangulia mbele yangu e Bwana, unipiganie vita. Wewe Bwana wa vita, ingilia kati hii vita, unipiganie vita ya kazini kwangu, vita ya ofisini kwangu, vita kwenye familia yangu. Ingilia kati e Yesu, ninakuomba e Bwana, ingilia kati na unipiganie, ingilia kati na unipiganie, ingilia kati na unipiganie. Mipango ya adui ya kunimeza na kunimalisha ni mingi sana. E Mungu wangu, ninakusihi katika siku njema hii ya leo, ingilia kati na unipiganie, ingilia kati na unipiganie. Bwana, nipiganie katika vita ile ambayo moyo wangu unajua kabisa nitashindwa. Bwana nipiganie, Bwana nipiganie, Bwana nipiganie, nishinde kila vita iliyo mbele yangu, nishinde kila vita ya adui zangu, nishinde kila vita ya watesi wangu, nishinde kila vita, kila vita iliyo mbele yangu. E Mungu wangu, ninakuomba unipiganie, ninakuomba unipiganie, ninakuomba unipiganie majira na wakati huu, ninakuita unipiganie saa hii na wakati huu. E Mungu, ninakuita unipiganie, unipiganie nishinde kila vita.
Mbele yangu, kila vita mbele yangu, kila vita mbele yangu, kila vita mbele yangu, kila changamoto inayoinuka katika maisha yangu, nipiganie e Bwana, nipe nguvu ya kuishinda kila vita, nipiganie Baba. Ninakuita ukahusike kwa 100% kwenye kila vita ambayo ninapitia, kwenye kila vita ninayopitia. Mungu ninakuita, Mungu ninakuita, uhusike kwenye vita, uhusike kwenye vita, kwenye vita hii ambayo imenitesa miaka nenda miaka rudi. Leo ninakuita e Bwana, wewe imeandikwa ya kuwa utanipigania nami nitanyamaza kimya. Mungu ingilia kati, Mungu nipiganie, Mungu nipiganie. Kuna kazi nimetafuta sijapata, kuna tenda nimetafuta sijapata, kuna maisha nimetafuta sijapata. Mungu nipiganie niweze kuyapata. Mungu nipiganie niweze kupata kile ambacho ninakihitaji. Mungu nipiganie Baba, imeandikwa utanipigania nami nitanyamaza kimya. Leo ninakusihi na kukuomba unipiganie e Bwana, niliye mtoto wako nipiganie. Badilisha maisha yangu, nipiganie. Badilisha historia yangu, nipiganie e Mungu, katika mwanzo wa siku nipiganie e Bwana, nipe utulivu wa moyo, nipe utulivu wa moyo, nikijua ya kuwa wewe ndiwe mtetezi wangu katikati ya kesi nzito zinazoniandama, wewe ndiwe mtetezi wangu katikati ya kusingiziwa, wewe ndiwe mtetezi wangu. Baba nipiganie, Baba nipiganie juu ya watoto wangu, Baba nipiganie juu ya familia yangu, Baba nipiganie. Ninakuita e Bwana, unipiganie. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. E Mungu ingilia kati, Mungu nipiganie, pigania huduma yangu, pigania kipawa changu, pigania karama yangu, mwovu asinishinde, adui asinishinde. Nipiganie e Bwana, nipiganie e Jehova, nipiganie Mungu wa Israeli, nipiganie Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ninakuomba na kukusihi unipiganie siku hii ya leo. Endelea kuomba na kumsihi Mungu aweze kukupigania katika siku hii njema hii ya leo. Mwambie Mungu, ninaomba unipiganie. Mwambie Baba, ninaomba unipiganie. Mwambie Baba, ninaomba unipiganie. Ukinipigania maisha yangu yatainuka. Ukinipigania nitaona nuru. Ukinipigania nitaona ustawi. Ukinipigania nitaona kuchanua. Ukinipigania nitaona kwenda kiwango kingine cha utukufu hata utukufu. Mungu ninakusihi unipiganie saa hii e Bwana, mpiganie aliye mtoto wako anapotoka asubuhi na kwenda katika majukumu yake, umpiganie e Bwana. Anapotoka na kwenda kwenye shughuli zake, umpiganie e Bwana, akauone mkono wako, akaione nuru yako, akauone uso wako. Baba, mpiganie aliye mtoto wako majira haya na wakati huu, e Mungu, umpiganie aliye mtoto wako siku hii ya leo. Anakuita siku hii ya leo, anakuomba umpiganie e Bwana. Ingilia kati hiyo kesi, ingilia kati hiyo vita, ingilia kati huo ugonjwa, ingilia kati hicho ambacho kimemshinda, kimemtesa muda mrefu. Amehitaji kuona msaada, lakini msaada hakuona. Atauona kwako, nguvu atapata kwako, neema atapata kwako, kusaidiwa atapata kwako. E Mungu uliye mwema, mtie nguvu mtoto wako asubuhi, mtie nguvu anapoianza siku njema ya leo, mtie nguvu e Jehova Nisi, mtie nguvu aliye mtoto wako, mtie nguvu, mtie nguvu, mtie nguvu, mtie nguvu ya kiungo. Raba jandara manderia koria ripa sata yaka koria ndoraba. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, onekana e Bwana na ukathibitike e Bwana juu ya mtoto wako, umpe nguvu mpya e Bwana, umpe nguvu mpya e Bwana, umpe nguvu mpya e Bwana, umpiganie e Bwana, umpiganie e Bwana. Rija katayandarabakoриande ripa sakatorabashikitiriandarabakoria. Ninaibariki siku yake, siku yake imebarikiwa, ataona nuru, ataona kupiganiwa na Bwana katikati ya vita na changamoto iliyo mbele yake. Hiyo vita haitamweza, hiyo vita haitammeza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo vita haina nafasi tena ya kuharibu maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mwana wa Mungu, hii ni Yawezekana TV. Karibu na ukaribishe wengine. Tukutane saa 4:30 katika kuisoma Biblia, kitabu kile cha Kutoka Kuanzia sura ile ya kwanza mpaka sura ile ya 18. Ninaamini kabisa usiku huo utakuwa umerudi kwenye majukumu yako, utakuwa umekaa kwa kutulia, ni utakuwa una play, unasikiliza tu audio, unasikiliza tu audio ambayo tutakuwa tukisoma pamoja studioni, na Mungu akitupa nafasi ya kuchambua kwa sehemu, tutakuwa tunachambua. Mungu akubariki sana. Langu jina ni Man of God William Mchome. Nikutakie wakati ulio wa baraka, nikutakie siku iliyo njema, nikutakie mafungo mema, nikutakie mwanzo wa siku ulio mwema, ukajae nuru ya Kristo na nuru ya Kristo ikaangaze katika maisha yako, ugeuzwe na kuwa mtu mwingine. Vita yako imekoma, maadui zako wameshindwa, ila zao zimeshindwa. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akakupe amani yake, na popote upitapo ukaitwe heri na mbarikiwa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.